Amen.
Amen.
Basi chukua matoleo yako iombeni sadaka na fungu la kumi dedication, wakati wanapoimba wakaribisha na kwaya. Chukua matoleo yako iombee, ndio lete mbele ya madhabahu, ndio tukianza ujumbe leo utakase mikono yako, kazi yako, matoleo yako, maono yako, vision yako na dua lako la Jumapili ya leo. Asante, karibu.
Walimletea mtu kipofu, wakamsihi amguse. Yesu na wanafunzi wake walipofika Bethsaida, walimletea mtu kipofu, wakamsihi amguse. Aliguswa, aliguswa, akaona, akaona.
Ituguze sisi wote katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu, unastahili kuabudiwa. Nyosha mkono wako wa rehema, niguse, nipone. Nyosha mkono wako wa rehema, niguse, nipone.
Labda alipigwa masikio ama ako poa kabisa. Ukiona mwenzako nashukuru Mungu. Amen. Busia imekuwa mambo mengi wiki, lakini neema ya Bwana Yesu bado imetulinda. Haleluya. Naiombea Mungu alete amani kwa kaunti ya Busia na pia alete amani kwa viongozi na pia wana youth wetu hawa. Amen. Wakati mambo inakuwa namna hii tunaombea wana youth sana. Najua wana na mioto. Amen. Tuombe Mungu awape maarifa na hekima na akili ya kujua kaunti ya Busia ni eneo yao ya kufanyia maendeleo. Amen. Na pia tuombe Kenya mzima. Mungu wa rehema abariki Kenya yetu. Haleluya. Bariki Kenya, bariki East Africa, bariki Africa, bariki dunia mzima. Haleluya. Asante kwa umefika, pia wewe Mungu akubariki. Amen. Wadada wamejaribu ama ni dada? Wadada wamejaribu ama ni dada? Ni dada. Mungu akubariki sana. Imeanza kung'ara. Mwanza kuona imeanza kung'ara. Na mbona hapa chini haing'ari? Utaongeza. Sitaki kianze hiyo, nataka mara moja mpaka mwisho. Kama hutaki kutoa unaacha tu. Kwa sababu ukiweka tense ni mpaka mwisho. Amen. Na tuko na 100,000 na itoshi tiles, haitoshi kila kitu, lakini nataka tunapojenga hii itasaidia watu wetu wanayekuja. Amen. Sio si peke yetu, itafika wakati mwingine tutakuweko ama tutakuweko, itasaidia hata wengine. Wataingia hapa na tubu, wanaomba, ile imani ilikuwa ndani yako na mimi itawabariki nao wakiomba hapa. Haleluya. Siri ya mwezi wa sita, ukiangalia serikali yote dunia mzima, waga ni mwezi ya budget. Wana budget pesa vile nchi itatumika sasa ni kama mwaka mpya, lakini inakuwa mwezi wa sita. Naye katika ulimwengu wa kiroho waga mapepo, maadui na wachawi na waganga wana renew madhabahu, mikosi waliyokufanyia. Labda walikufanyia madhabahu ya umaskini, labda madhabahu kutolewa, kutooa, ama madhabahu ya kutokuwa na kazi, wana renew kwa sababu umeona baada ya mwezi sita bado umesimama, ama bado umebarikiwa, ama bado uko. Wengine walifanya madhabahu ya ajali, wengine magonjwa, wengine kifo, wengine mauti, wengine kuna kusoma. Haleluya. Sasa mwezi wa sita uhaga maadui na wachawi na waganga wanapatana kurenew madhabahu. Kama uko na uganga wao na uchawi wao, wanarenew wakitumia madhabahu ya kimila ya kifamilia kwa ile familia, wakitengeneza mabaya kwa familia yao iendelee kuwa mabaya, kwa jamii yao, ukoo yao iendelee kuwa mabaya. Haleluya.
Amen.
Ndio na wiki ya mwisho kuingia mwezi wa sita inafaa uombe sana.
Watoka kwa shuleni uombe mambo ya masomo. Wakiingia mwezi wa sita, jina lao, akili yao, mipango yao isikuwe renewed. Ipatwe kwa ya imani.
Amen.
Wakisha renew, na unajua wana renew na nguvu. Na si lazima tu renew imani yetu na nguvu.
Amen.
Kwa kila wiki, kila mwezi. Amen.
Amen.
Ndio lazima watoto wako walio shuleni, walio baada ya shuleni, wako ndoa zao, mwaka zao, waombee, kwa sababu kuna renewal ya madhabahu hufanyika mwezi wa sita. Amen.
Amen.
Tuombe sana. Tuombe ndugu zetu, tuombe kanisa, tuombe huduma, tuombe vijana wetu, ili Mungu awalinde. Amen. Kwa mwezi wa tano ikiisha, wakiingia mwezi wa sita, neema Bwana Yesu ilinde kazi zao, ilinde biashara yao, ilinde ndoa yao, ilinde safari zao, ilinde ile maono ya mwezi wa tano.
Amen.
Mungu awalinde katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu nyota yako itaonekana.
Yes.
Kwa hiyo miezi sita amefika, ako vipi? Hii miezi sita ako na nini? Hii miezi sita familia yake namna gani?
Yes.
Wataitafuta
Kabisa.
kwa njia ya madhabahu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mathayo 12:29. Ndio shetani akitembea dunia kote, akakutana na Mungu. Mungu akamwona, akamwambia, umeona mtumishi wangu Ayubu? Shetani alimjibu namna gani? Vyote uliyempa ndio kwa sababu ako namna hiyo. Amen. Akaenda kuguza Ayubu sasa. Kaguza mali yake, watoto na mwili wake. Hiyo ilikuwa ni wakati wa utukufu wa Mungu, lakini ni wakati wa neema. Hii wakati wa neema wanapigana vita vya rohoni, madhabahu ya rohoni. Ndio sasa hivi vita viko. Ataenda mahali atafanya matambiko makafara, aongee jambo kwa ile picha, kwa ile nguo, kwa maisha yako aongee. Ni vita vya rohoni. Na vita vya rohoni ni mbaya sana kushinda vita ya nafsi na vita ya mwili, kwa sababu sasa roho ndio wewe, Mungu ni roho, shetani ni roho, baraka zako ni roho. Amen.
Amen.
Sasa ndani ya roho yako akiingia, wataangalia hatima gani iko ndani yako ambayo umefikisha ndani ya mwezi sita. Kibali gani, neema gani ambayo Mungu amekupa unaendelea nayo. Watakupika vita vya roho. Na ile vita vya roho lazima udumu wa kuomba. Amen.
Amen.
Udumu wa kuombea watu yako, ombea kazi yako, ombea biashara yako, ombea maono yako, vision yako, prayer request ya hii mwaka, omba. Ombea kila siku yote yako, ya ndoa yako, ya kazi yako, ya maisha yako. Nilikuambia maadui akaenda kurenew ile mwezi wa sita. Wengine wanaanza siku ambayo ni Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday mpaka Sunday. Wanaitengeneza. Hii siku ni siku gani ya baraka kwa hizi miezi inayokuja. Kwa hivyo lazima uombe siku zako za mwezi wa sita, 7, 8, 9, 10, 11 na 12.
Yes. Amen. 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 Amen.
Jambo la kwanza target siku. Ndio yule mtu akilala anatoa ndoto. Kijiji ya zamani. Maana yake kuna madhabahu ya ukoo imenasa maisha yako, itakurudisha nyuma. Uko na familia, uko na watoto, unajeje uko shuleni. Madhabahu ya familia ya ukoo wametaja maisha yako kurudisha nyuma, ama watu wako nyuma. Mungu anakuambia kama watoto wanasoma, watoto wako wasirudi nyuma, ama wasiache shule, ama wasianguke kama uko shule. Na kama ni wewe una mtoto ama nini, anakuambia ombea kazi yako, ombea mpango yako ambayo itakurudisha nyuma. Amen. Tulele unakula chakula kwa ndoto. Maana yako unaambiwa madhabahu ya ukoo imeconnect nafsi yako, roho yako Na nguvu za giza, ili usisonge mbele, ili usiende mbele, ili usiendelee. Kwa ndoto kama hizo, omba sana.
Amen.
Gwena ndoto, nyoka inamfuata au mnyama mkubwa anamfuata. Hii yote ni ya sehemu ya jamii, ni altars ama madhabahu za familia ambayo inakufuata, kwa sababu ile familia ndani yao waliwekewa agano. Kuna ndoa, kuna biashara, hakuna kazi, hakuna watoto, ni nini? Umaskini, ni utasa, ni wazimu, ni magonjwa, ni ajali, ni kifo ya mapema. Hiyo ukoo waliwekewa hiyo agano. Hao wale hiyo ndoto, mtu anakufuata kwa nyoka inakufuata, au mtu anakufuata na hujui ni nani anakufuata. Uoga. Kuna madhabahu ya kifamilia ya ukoo inadai maisha yako. Kuenea sehemu fulani ya maisha yako, ni kwa ndoa yako ama watoto yako ama kazi yako ama maono yako unayotaka kufanya mwaka huu. Soma.
Tasoma kitabu cha Mathayo 12 kuanzia mstari wa 29. Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake?
Aha. Amen.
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 Sasa madhabahu ya ukoo na madhabahu ya maadui ya watesi, kazi yao watafuta kuangalia uko na nguvu gani, uko na uwezo gani, ili waingie wakuteke.
Yes. Oh.
Wateke kazi yako, wateke watoto yako, wateke biashara yako, wateke ndoa yako. Amen.
Amen.
Anatafuta nguvu iko nayo, kwa hivyo lazima akushinde. Akushinda ameteka nyota yako. Akushinda ameteka baraka yako. Akushinda ameteka watoto yako. Akushinda ameteka uchumi wako.
Yes.
Sasa lazima mushinde. Kwa sababu vita vya rohoni ni madhabahu ya rohoni ambayo imeshika ukoo, imeshika adui, imeshika familia. Na kufanya sisi tushinde, lazima tuwe katika ukoo wa Yesu Kristo. Kwa kudumu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kudumu kwa silaha za Mwenyezi Mungu, tutashinda madhabahu za familia, za ukoo na za wadui na watesi. Tukikataa kuingia katika ukoo wa Kristo, katika nguvu za Mwenyezi Mungu, tutashindwa. Kwa sababu tutakuwa na nguvu. Kwa hiyo baraka zetu zitatekwa nyara. Na ikitekwa nyara, wengine watoa kifo, wengine ajali, wengine magonjwa, wengine mauti, wengine mikosi, wengine inaharibika. Ikiwa inawekwa katika mambo mengine ambayo iko ndani yao. Amen. Amen. Ni kuomba.
Amen.
Hata watu wanajua vile wiki mambo ilikuwa Busia. Mambo mengine ni kuomba jameni. Si kweli? Ni kuomba.
Amen.
Ndio tunaombea kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili. Unaweza toka hujui nini itatendeka kwa barabara huko. Hujui chupa litakuja. Mtu anapiga mtu chupa hivi kuja kwako. Ama kisu. Amen.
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 Lazima tudumu kwa neema ya Bwana Yesu ambaye analinda hizo mitego, analinda hizo madhabahu, analinda mishale za mwezi wa sita. Soma.
Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Asipoteka vyombo vyake, vyombo vyake ni watoto, vyombo vyake ni kazi, ni biashara. Lazima kuteke nguvu zako, uwezo wako, mamlaka yako, na chukule vyombo, na chukule mtoto, na chukule biashara, na chukule promotion, na chukule ofisi, na chukule kazi. Amen. Ndio unafuata mtu akifanya kazi ombeni ofisi. Kuna vita vya kiroho za maofisi, za kazi, za biashara, za uchumi, za wateja iko. Lazima iombee ile nguvu za Mwenyezi Mungu ilinde mahali ulipo. Kwa sababu pale anataka kuteka nyara vyombo vyako. Akiingia pale akipata nguvu za Mwenyezi Mungu iko hawezi ingia, akipata hakuna ataingia. Kuteka vyombo, kuteka watoto, kuteka mke wako, Kuteka bwana yako, kuteka biashara yako, ulikuwa na kila kujenga, ateke akili yako ukose kujenga. Akuwekee akili ya kifo, akili ya mauti, akili ya magonjwa ambayo ilikuwa ndani yako. Amen. Amen. Tunapoenda mwezi wa sita, utakuta nabii wanataja mwezi wa sita, mwezi wa mizani, mwezi wa patanisho na mwezi wa renewal madhabahu. Wengi wanaita jina katika hizo tatu. Sio mchezo. Ulimshinda Desemba kama amekuwa madhabahu kuue, ukapita katika Januari, umekuwa ukiomba vile umefikisha nusu ya mwaka. Kuna mizani au wachawi au waganga, huyu adui anapima maisha yako. Atapima, angalia imani yako iko wapi ya kuweza kumiliki hiyo baraka, kulinda hiyo baraka, kulinda watoto, kulinda hiyo boma, kulinda hiyo ndoa, kulinda vyombo, kulinda hiyo mali. Amen. Ndio hii wiki inakuja kuanzia leo, omba sana.
Amen.
Ni mchana umepata nafasi, jioni, usiku umepata nafasi, ombea kazi, ombea mtoto leo shuleni, ombea ndoa zao waliomoleka, ombea oa, ombea hao. Kwa sababu adui na damu yako iko na madai. Inadai mwezi wa sita ni kurudia madhabahu. Wanarudi madhabahu ingine ya mauti, ingine ajali, ingine magonjwa, ingine kukosa kazi, ingine kukosa biashara, ingine kukosa wateja. Na si kupenda kwako. Fika toka watu wateja na kukataa. Kazi na kukataa, si kupenda kwako. Renewal ya madhabahu ya mwezi wa ngapi? Sita. Tuko pamoja?
Amen.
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 Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa sita.
Tasoma kitabu cha Hesabu 22 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko.
Aha. Ehe. Ehe.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Amen.
Amen.
Balaki akaona Israeli ile nguvu alikuwa nayo wakipiga Waamori. Akaona nguvu alikuwa nayo kwa biashara, nguvu alikuwa nayo kwa kulea watoto, nguvu alikuwa nayo kwa ndoa, nguvu alikuwa nayo kwa shamba, nguvu alikuwa nayo kwa boma, nguvu alikuwa nayo kumiliki mifugo. Akashangaa sana, hawa Israeli na nguvu zingine za ajabu. Na ndio hivyo wenye kupiga wamekuwekea mizani. Kwa hiyo mwezi wa sita wameangalia ndani yako Mungu amekufikisha wapi? Mjenga nyumba mpya, amona kuingia, watoto kwa grade gani? Ndoa iko namna gani? Kazi namna gani? Wanapima nyota yako, hatima yako. Wanaiona, wanashangaa. Huyu amekuja na hii boma kama hii.
Yes.
Mbona mtoto wake ameenda grade 10?
Yeah.
Wengine grade 7, wengine grade 8, wengine grade 5, wengine wamejoin nursery.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Mbona wanajiuliza. Na walikuwa wanataka kufikia hapo. Mbona iko hai? Na alikuwa liwere. Salia mwenzako, uko hai kwa sababu ya Yesu.
Uko hai kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Ameona nakuja wanapiga Waamori. Yaani maana yake yale baraka aliona kwa Israeli, yale nguvu kwa Israeli ilimshtua roho. Akafanya nini? Soma.
Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi.
Ehe. Eh.
Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Waliogopa kwa sababu Mungu alikuwa ndani yao, nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yao, kibali ilikuwa ndani yao. Na mimi naomba hii mwezi tukifunga hii wiki na mwezi wa sita, nguvu ya Mungu iko ndani yako, uwezo wa Mungu iko ndani yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa ndoa yako.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Wale wanakukataa na kuchukia waogope katika jina la Yesu.
Amen.
Wakiwa njiani washindwe, wakiwa biashara washindwe, wakiwa kazi washindwe.
Amen. Washindwe.
Ati waliongea uwezekani kwa Mungu inawezekana.
Washindwe. Amen.
Hata waende waogope, wewe usiogope, wote waogope, kwa sababu neno lako ni mkuu kuliko hao.
Amen. Amen.
Mungu akubariki vile kufikisha mwezi wa tano, akuingize mwezi wa sita na baraka kubwa. Amen.
Amen.
Akaona kuja na kuja Kanaani, walisikia mbaya sana, kaona watu ni wengi na ni hatari na wana nguvu, wana uwezo, wamejua hii mwezi wa sita kuna nyota imeng'aa, kuna baraka imeng'aa, kuna uzuri imeng'aa, kuna divine connection, divine help ameng'aa mbele yako.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ambao na kuwapata wengine upande kazi, wengine upande biashara, wengine upande wateja wako, wengine wanakuja kubwa wao pia, wengine wa zamani kuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu akupe hizo nguvu, akupe hizo uwezo.
Amen.
Kama walitega na madawa, walitega na barizi, mwezi wa sita, wakiweka madhabahu, wakiweka uganga, wakiweka uchawi, wakachukua picha ya ndoa ya kati yako ishindwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
Na Roho ya Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu atembee na wewe.
Shindwe. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka sisi, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba.
Nani akaambia nani?
Moabu akaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote.
Nataka namna hiyo, nataka namna hiyo. Mungu, wewe jeshi kwa ile kazi. Wewe jeshi kwa ile biashara. Wewe jeshi kwa ile boma.
Amen.
Wewe ulikuwa umesema ni promotion, upate promotion, upate kazi, upate tenda, upate afya, upate amani, ufungue kazi, ufungue njia mpya, ujenge, ununue shamba, ununue ploti katika
Amen. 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 Yes.
Haleluya. Toka Jumapili leo ukitoka hapa, ule mchana alikuwa anaangalia macho mbaya, akuona anakimbia tu. Akuona hivyo anakimbia mbali. Nimwambie mwezi wa tano wa sita naingia, mchawi yote mganga yote alikuwa kupiga vita kwa tabu.
Amen.
Kwa sababu ile nguvu ndani yako itakulinda, itakulea, itakuhifadhi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka.
Amen.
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 Baraka anashindwa, akaamua kwenda Balaamu ili akuje lalani ni siku ambaye tengeneza wiki, tengeneza mwezi, tengeneza mwaka. Hakuja sasa hakutafuta kulani yeye, alitafuta siku yake ya promotion, ya kupata mtoto, kupata ndoa, kupata biashara, kupata kazi.
Amen. Oh. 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 Bwana Yesu.
Ni siku gani?
Yes.
Mchawi macho kupata atatafuta siku yako. Wanajua siku ya mtu, wanaona siku ya Yesu. Kasema hiyo ni ya ufalme. Wanajua siku yako wala kwa tumbo. Unajua mtoto huyo ndio baraka, atakuwa hivi hivi na hivi. Unajua mwezi ujao nini utapata? Mwaka hii utapata kwa mwezi gani, siku gani, wakati gani? Sasa wanatafuta siku ya kulaani, siku ya kuleta majaribu, siku ya kuleta magonjwa, siku ya kuleta mauti, siku ya kuleta kifo.
Yeah. Oh. Oh.
Hawakutafuta kulaani hao, walitafuta kutafuta siku. Ukiwashinda, wanaenda kutafuta mganga mwingine awasaidie. Na sisi tunakutana hapa tu.
Amen.
Madhabahu kwa madhabahu.
Amen.
Madhabahu kwa madhabahu.
Amen.
Madhabahu kwa madhabahu. Na madhabahu ya Yesu ina nguvu.
Amen. Yes.
Power, power, power.
Amen.
Amen. Kwa mstari wa ngapi?
Wanne.
Endelea.
Basi Balaki akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri.
Aha. Aha. Ehe. Eh. Kuna watu walitoka Misri, kuna watu walitoka mahali fulani.
Oh.
Kuna kijana ametoka huko sehemu ya Unyore huko amekuja kujenga Busia. Huyu lazima tuangushe. Amen.
Amen.
Tafuta Mungu. Amen.
Amen.
Kwa ofisi nyingine wataangalia huyu jamaa alizaliwa wapi? Ama ametoka wapi? Ama wazazi wake anakaa namna gani? Ama familia yake anakaa namna gani? Mtu anakuvamia tu. Amen. Kwa sababu iliyo ndani yako inang'aa, ambayo inafaa uitunze kwa damu ya Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Hatu yatajenga, umejenga. Huyu atakuwa na watoto, uko na watoto. Watasoma, ndio wanasoma. Hawa watoto watafanya kutoka na kazi, watakuwa nayo.
Amen.
Ndio imani yetu ya kufunga wiki mwezi wa 5 na kuanza renewal ya mwezi wa 6.
Amen.
Kitambo renewal tumewapiga piga wakiendanga.
Amen.
Amen. Wakaitana. Mlango wa 23 mstari wa kwanza.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Ng'ombe saba, kondoo saba, inatengeneza siku 7 days. Anza kuandaa siku yako, siku ya baraka watu yako, siku ya baraka ndoa yako, siku ya baraka kujenga, siku ya baraka promotion, siku ya baraka kupata wateja yako, siku ya baraka ya ongezeko imeonekana.
Bwana Yesu, Bwana, oh Yesu, Bwana.
Jenga madhabahu saba. Ng'ombe moja Monday, Tuesday ng'ombe ingine, Wednesday ng'ombe ingine, Thursday ng'ombe ingine, Friday ng'ombe ingine, Saturday ng'ombe ingine, Sunday ng'ombe ingine. Katafuta madhabahu ya siku ambayo mtu barikiwa. Siku ya ingine mwingine akakuwa magonjwa, mwingine akiwa kifo, mwingine mauti, mwingine talaka, mwingine alikuwa na mimba karibika, mwingine kwa CU. Si kawaida. Lazima tu kila sehemu ya watu wetu, eneo ya masomo, eneo ya kazi, eneo ya mwili wako, eneo lazima tuiombee wiki. Kama aliandaa siku kwa maisha yako, kwa tumbo lako, kwa akili yako, kwa mikono yako, kwa familia yako, ishindwe katika jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ishindwe.
Hapo anakusanya ng'ombe akaweka kondoo. Tena moja Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Amen.
Ili anasa siku na siku ya saba ambayo ni siku ya Sabato.
Yes.
Ananasa maisha yako ili ya kwamba ujue kuja kuomba. Ukiona Jumapili upendi kuomba, wewe ulishanaswa. Salia mwenzako. Jumapili ulienda wapi?
Jumapili unaenda wapi?
Wewe ulinaswa.
Wewe ni naswa wewe.
Amen.
Amen.
Siku ya saba wanajua ni unaenda Sabato. Ndio Sabato. Niliwaambia Sabato kuna mechi nyingine Sabato ni Friday.
Kabisa.
Kuna nchi zingine Sabato ni Jumamosi.
Amen.
Kuna nchi nyingine Sabato ni Jumapili.
Jumapili.
Lakini Yesu ni mmoja.
Amen.
Amen. Haleluya. Hiyo siku ya Sabato wanaiangalia. Hii siku anafaa kuomba kuvunja madhabahu yetu. Hii ataenda. Amen.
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 Ukienda umedai siku yote saba. Tena kanisani. Wanakuangalia tu pole pole. Huyu ametushinda hii siku zingine, wacha tuone Jumapili. Kisabato ataenda. Anakuletea tu shida kile kidogo hata inakufanya usiende.
Anamletea shida nyingine kidogo, anakuambia huku usitoake fungu la kumi, usitoe, usitoe shukurani, usitoe dedication, hata hiyo mambo ya tiles kwa vile amesema usitoe.
Usitoe.
Shetani mrefu anajua kwa utapata baraka. Unajua kile kanisa utaomba na kuna sehemu nyingine ni ya kunasa nyota yako. Fika pale kwa stop.
Usitoe.
Kumbe ni kuchukua nyota. Bwana Sulemani kwa hekalu ameshapewa ufalme. Aenda akafika mahali pale, anaambia Mungu, nitajenga hii hekalu. Na babake alikuwa anajenga, lakini babake alikuwa vita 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 vita, maisha yake alizeeka akipigana vita kabisa, mtoto ndiye ajenge kanisa. Mbona alikuwa atafuta nyota ya ufalme, nyota ya maisha yake, nyota ya kumiliki, nyota ya kutawala. Kuja kanisani usifikiri tu hivyo unafikiria. Ndio hapo kuja kanisani kuna vile Roho wa Mungu amekufanya ukuje na sababu ukuje uombe kitu fulani na kupiganie, kwa sababu uko katika hali ya vita za madhabahu za maadui na ya ukoo ya familia. Kajenga ng'ombe 7 na kondoo 7, ikashika siku yote 7, ikashika wiki, ikashika mwezi,
Yes. Oh. Oh.
na wakaweka tika. Huyu mwezi wa 6, mwingine mwezi wa 7, mwingine mwezi wa 8, mwingine mwezi wa 9, mwezi mwingine wa 10, wa 11, wakaweka tiki ya mabaya ipatikane.
Yes. Oh. Bwana Yesu. Oh Baba. Oh.
Soma.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Aha. Aha.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia.
Eh. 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 Eh.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima, Mungu akakutana na Balaamu.
Eh. Mungu akutana yeye, wewe Mungu akutana na adui wako.
Amen.
Na kale kachawi kalala.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akutana naye huko.
Amen.
Leo Mungu anakutana na wengi, wachawi wengi huko wale wanakwenda kuroga. Mungu anakutana nao.
Amen. Amen.
Roho Mungu anakutana nao.
Amen.
Akiangalia kwenye kia kuoni, akiangalia kwenye mtungi ya majoka kuoni, akiangalia picha yake kuoni.
Amen. Amen. Amen.
Yeye akiangalia na anaumia.
Amen.
Baada ya madhabahu akaongea, akaongoja. Wanangoja ni mwezi wa 6 kurenew madhabahu yao, madhabahu ya ajali, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya talaka, madhabahu ya madeni, madhabahu ya visirani, wanaendelea kurenew. Na wewe lazima sisi tuvunje hizo madhabahu ambayo ameenda kurenew.
Amen.
Labda ni watu wetu, labda ni masomo, labda ni uchumi, labda ni ndoa, lazima tuyakatae, tuyavunje katika jina la Yesu.
Amen.
Tuyaondoe katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Eneo watu wetu, eneo masomo yao, eneo ndoa yao, eneo biashara yao.
Eh. Eh. Eh.
Mungu awabariki.
Eh. Amen.
Ndio furaha yetu.
Amen.
Wako wa shule, Mungu awabariki.
Amen.
Wako wa maisha ya ndoa, Mungu awabariki.
Amen.
Maisha ya kazi, Mungu awabariki.
Amen.
Lakini adui na damu ya familia haitaki. Na kwa shida tu tushike madhabahu ya Kristo.
Amen.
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 Mstari wa 14.
Tasoma mstari wa 14. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu
Endelea.
hata kilele cha Pisga.
Amen. Baada ya kushinda pale alienda pale
Akarenew.
Hao watachoka na sisi pia tusichoke.
Amen.
Siku yako inatengenezwa.
Amen.
Siku ya balaa, ya madeni, ya visirani, ya mikosi, ya magonjwa, ya mauti, ya kifo, ya talaka inatengenezwa, lakini unaweza kuibadilisha.
Yes. Oh. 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 Yes.
Unaweza ukageuza pita kwa damu ya Yesu.
Yeah.
Kugeuza balaa, kugeuza talaka, Kwa geuza mimba kuharibika kila mwaka ikakuwa ni mimba ukakuja kazaa mzuri katika jina la Yesu.
Amen.
Yale kujia mchungaji nikifika mwezi wa 4 mimba yangu inakuwa inaharibika. Desire kamekufa ama mtoto akufe kwa tumbo. Nikamwambia hii mwaka hapana, ile ilikuwa ni mwaka jana. Hii mwaka Mungu akutendee mema.
Amen.
Akufutie machozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo tarehe mwezi wa 4 wanafikiriaga hiyo. Hadi pesa mzuri. Mtoto ndio bado mzuri. Unangoja watoto waende kutoa mtoto. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ni kuomba. Tarehe ya mtu na siku ya mtu inatafutwa. Kwa sababu ya mwezi wa 6. Tena hapa Mungu alikuwa amekuja atakupa hiyo tarehe mwezi wa 6. Cha maana badilisha na kwa mwingine. Mungu alikuwa amekuja anakupa pesa fulani mwezi wa 6. Hadi unaenda huko anakupa mwingine. Akupi wewe. Amen. Lakini alikuwa amekuahidi. Haleluya. Lazima Jumapili leo tugeuze kila njia mbaya, kila uovu, kila giza ambaye inatafuta maisha yako ama baba yako watoto yako. Mungu akugeuzie iwe mbali na wewe. Na Mungu abariki kazi yako. Wiki inakuja, Mungu akupiganie unapoomba kwa nyumba, kwa kazi huko, Mungu akulinde wiki mzima. Ukiingia mwezi wa 6, walikuwa wamefikiri watu wameenda kurudi, kumbe unaenda kupokea baraka marudufu ya mwezi wa 6. Amen. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja. Mwezi wa 9, wa 6 ni mwezi huo. Wengine wanaita upatanishi, wengine wanaita renewal, wengine wanaita mwezi wa kunini, kupimwa. Leo kwa mizani. Kwa hivyo mstari amefika akiwa na nini, hako na nini, na amefanya nini, na anataka kutenda kufanya nini tena. Wanakunasa hapo, ikipatwa iko nje ya imani wanakunasa. Ni kwa ndoto. Mgeni afukuza usiku muoni. Ndio hiyo ndio hao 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 tu. Mgeni amejaa. Kuna unaonekana kwa matanga. Ni hizo tu hizo tu. Utafuta nyota yako ili siku yako ile nzuri wapate kuiharibu. Lakini Jumapili ya leo hawataharibu. Mungu abariki kazi ya mikono yako, abariki nyota yako, abariki hatima yako.
Amen. Amen.
Kutoka leo ukiondoka, taa yako imulike, taa yako imulike.
Yes. Amen. Amen.
Kimaliza hii wiki, kila mahali unaenda ni safari ya mbali, ni watoto yako, ni kazi yako.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Mungu amulike ndani yako, Mungu amulike ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyoandaliwa kwa siku, madhabahu yote ya mauti, madhabahu yote ya chawi, madhabahu yote ya magonjwa, madhabahu yote ya balaa, madhabahu yote ya giza, madhabahu ya visirani, madhabahu ya talaka, madhabahu ya madeni, madeni kwa uchumi yao, madhabahu kwa kazi zao, kwa ndoa yao, kwa kazi yao, kwa bidii yao, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya wachawi, ya mganga, ya malake, ya malabo, wameungana pamoja, wameungana pamoja kwenye mseto, kwenye nyumba ya waganga, kwenye nyumba ya chawi, wamekaa kwa kikao, wamechukua picha ya dada, wamechukua nguo yake, wamechukua ndani yake, wamechukua simu yake, wamechukua maisha yake, wamechukua shamba yake, wamechukua pesa yake, wamechukua damu yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa zako, kwa zako, ukamande, ukaguse, ukamalize, ukalaze, ukamrade, ukasalele, ukasame. Madhabahu ya mauti. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila madhabahu iliyoandaliwa, iliyoandaliwa, ikachukua jina la ndoa yake, Lakini leo, kemea madhabahu ya Monday, madhabahu ya Tuesday, madhabahu ya Wednesday, madhabahu ya Thursday, madhabahu ya Friday, madhabahu ya Sunday, madhabahu Saturday. Vunja, vunja, vunja kila madhabahu, kila uchawi, kila uganga, kila agano iliyotaja ndoto yako, shamba lako, akili yako, nafsi yako. Kemea, kemea. Ombea watu yako, nyumba yako, biashara yako, ndoa yako, kazi yako. Wiki mpya, siku mpya. Ombea ofisi, ombea ofisi, ombea ofisi, ombea ofisi. Ombea taifa lako, ombea wafanyikazi wenzako, kazi yako, biashara yako, wakubwa wenzako, divine connection, divine helper, divine helper. Ombea upako utokapo ingiapo. Ombea Mungu wa mwezi wa sita, ukienda upako na kibali na neema. Ambia Kazi shuleni Baba, mipango mbalimbali. Yesu alinde, Yesu alinde, Yesu alinde, Yesu alinde. Maroho yote ajali, maroho yote ajali, madhabahu ya ajali, madhabahu ya presha, madhabahu ya kansa, madhabahu ya kusuliwa, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya laana, madhabahu ya madeni, madhabahu ya umaskini, wivu wa familia, wivu ya ukoo, wivu ya laana, ya giza, ya visirani, ya mitego, ya masomo, katika kusoma, katika kuoleka, katika kuoa, katika kuendelea, katika pesa, katika biashara, katika kazi.
Katika jina kamata hiyo maroho, kamata hiyo, kamata hiyo, achilia, Bwana Yesu, achilia, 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 achilia,
Kataa, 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 madhabahu, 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 ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, kataa, kataa, kataa kazi, kataa biashara, kataa ndoa, promotion, kujenga, kununua shamba, maendeleo, ukubwa, ndio hiyo, ukubwa wako, kazi yako, tenda, omba, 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 kila alama, kila alama, kila chapa, walienda, wakaweka, wakachinja, jogoo, ng'ombe, saba, kondoo, saba, kataa, madhabahu ya wiki, madhabahu ya siku, hiyo kalenda, kila siku, kataa, kataa, kataa watoto, kataa ndoa yako, kataa biashara yako, kataa elimu, kataa masomo, kataa primary, secondary, university, college, kwenye kazi, kwenye ofisi, kwenye NGO, private, omba, omba, serikali, omba, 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 CV, passport, passport, ndio yake, ndio hiyo, visa, omba, omba, odamet, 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 katika Yesu, katika Yesu, tenda, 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 mpya, siku mpya, tenda mema, tenda mema, damu yako, tenda mema, tenda mema, uso yao, mikono yao, akili yao, miguu yao, watoto, tenda mema, watoto, damu ya Yesu, tenda mema, ndoa yao, boma yao, shamba yao, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema, ndio hiyo, ukoo yao, ukoo yao, macho yao, akili yao, tenda mema, tenda mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tenda mema, damu ya Yesu, tenda mema, damu ya Yesu, tenda mema, damu ya Yesu. Katika Baba, nimesema Baba, kwanza Jumapili ya leo, iwe ni usiku ni mchana Baba, ni asubuhi ni mchana, jioni, wanapomwekeo mpya na siku mpya Baba na mwezi mpya, wacha kibali chako, neema na rehema Baba iwashukie Baba, utembee nao vile ulitembea na Waisraeli walifika katika mji wa Yordani Baba, walipigana vita, vita ya jangwa, vita ya bahari ya Shamu, na wakusha wakashinda.
jina la Yesu. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Bwana Yesu. Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio. Bwana Yesu.
Hata wapendwa wote, kuna vita mbalimbali ndani ya imani Baba, upako wa leo, imani ya leo wameipokea, itawalinda Baba na mwisho wa mwezi hii wa tano wakiingia mwezi wa sita, uwalinde, uwatakase, wainue Baba, ombi lao, ombi yote yao, ombi ya baba yao Baba, wasikie Baba, uwatetee, uwapiganie Baba.
Baba. Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Bwana Yesu. Baba. Ndio.
Wewe ulipigia Ayubu Baba, alikuwa amepoteza, lakini alipokuamini ulimbariki maradufu.
Yes.
Basi ndio wapendwa, wewe dada, wewe mjane, wewe ndogo, hali yote yake, hali ya kazi, hali ya biashara, hali ya uhai, hali ya uzima, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema.
Ndio Baba. Bwana Yesu. Baba. Ndio. Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Bwana Yesu. Tenda. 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 Tenda.
Wewe dada aliye mjamzito, tenda mema, tenda kazi ya maana, takasa Baba, takasa mimba, takasa ndoa yake, takasa afya yake.
Ndio Baba. Tenda. Tenda. Tenda mema. Tenda Baba. Tenda. Tenda. Ndio Baba.
Wewe dada, huyo dogo, leta takasa, leta afya, leta amani, leta nguvu, leta ushindi, upe kibali, upe nguvu.
Ndio. Ndio Baba. Ndio. Leta. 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 Ndio Baba.
Kwa hii mwezi ukifunga mwezi wa tano, mwezi wa sita, wape hizo nguvu, wape hizo nguvu.
Ndio. Ndio. Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio Baba.
Asante kutenda, asante kutakasa, asante kuweza wakiamini.
Asante. Asante. Amen.
Karibu mama. Asante.
Okay, asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Niko na furaha tele siku ya leo kuungana na nyinyi kwa misa ya leo. Najua kwamba penye Mungu yupo kila jambo linawezekana.
Amen.
Kwa majina naitwa Leonard Kizito Wandera. Hapa ni nyumbani.
Asante.
Mama yangu yuko hapa, anaitwa Grace Wandera.
Amen.
Kama yuko mahali asimama apunge mkono. Huyo ndio mama mzazi. Nafikiri ameomba na nyinyi muda.
Kabisa.
Na ni vile tu kwa kuwa namuhimiza aje, but kila mtu ako na wakati wake.
Amen.
Mimi pia nafurahi kwamba leo nimejiunga na nyinyi. Na kabla nije, nilituma kwanza babu wangu uje kwanza, amekuwa nanyi muda, ili unajua nyumba yote hujengwa na mwanamke.
Asante. Amen.
So ndiye alitangulia mbele, akafungua barabara, ndio baadaye akaniita akasema twende.
Amen. Karibu.
Penye yupo unaweza punga mkono tu.
Karibu.
Alice Muli yuko hapo, huyo ndiye mke. So kwangu ninafurahi kwa sababu hii kanisa imesimama na mimi
Amen.
kwa kila jambo.
Asante.
Ni vile tu pengine sikuwa na muda wa kuja, lakini muda ni sasa hivi.
Amen.
Baadaye sina mengi, natumai tu kwamba kila jambo litakuwa sawa na tutaendelea kuzidi kumtumikia Bwana.
Asante.
Asanteni.
Mungu akubariki sana ndugu yangu. Karibu. Asante. Karibu tena.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Furaha ya nani? Pia mimi nimefurahi kuingia hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Mimi ni mgeni huku na ninakaa kwa ploti na mshiriki wenu. Nilimwambia nitaenda na wewe kanisa, lakini nikachelewa kuamuka. Aliniambia ni huku, but nimeenda kanisa ingine hapo juu nikapotea, nikasema natafuta mama kanisa ya Mama Laura. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaniambia ni Faith. Wakaniambia niteremke, nikateremka hadi huko chini, wananiambia ni huku juu. Ikabidi tena nichukue pikipiki ndio imenileta hadi hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa Nairobi Kangemi. Tumekuja huko hata mwezi jaisha. Na nimeingia katika hili kanisa, nimejiunga na nyinyi.
Asante mama, Mungu akubariki. Asante.
Nashiriki kwa kanisa la Pefa, nyumbani ni hapa Lubanga.
Wapi?
Lubanga, side za Matungu.
Oh, asante.
Na mimi nilipata ajali 2024, lakini Mungu akaninasua. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ingawa sitembei vizuri, lakini kuna wenye wanakufa, kuna wenye wanavunjika, wanashindwa kusimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo sadaka na fungu la kumi yenye unatolea Mungu, ipo siku itatenda. Bwana asifiwe.
Amen. Asante mama, karibu.
Ipo siku itaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikaa chini mwaka mzima bila kuamka, nikaanza kukumbusha Mungu mazuri yenye nilitenda kwa makanisa. Bwana asifiwe.
Aha.
Na Mungu akakumbuka akaninasua, nikaanza kusimama, ndio nikatembea hivi vile nilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu, na mbarikiwe. Niko na mume na watoto watatu. Kwa majina naitwa Dorcas Echesa.
Asante mama, Mungu akubariki. Asante, asante. Amen. Mfurahi kwa shida wageni. Mungu alinde kwa wiki ijayo na hiyo mwezi inayokuja.
Amen.
Baraka yako yote ambayo ilikuwa unataka kuichukua ni yako. Haitaenda, ni yako.
Amen.
Ni kwa ile ofisi, kwa ile kazi, kwa ile biashara, hakuna ambaye anaenda, ni yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakupige vita lakini ni yako, umeshinda.
Amen.
Hata ungane wangapi umeshinda. Amen.
Amen.
Ujumbe leo ina kusudi. Kuna wengine kazi yao ilikuwa na shida. Kuna wengine labda ni ndoa, kuna labda ni watoto, lakini Mungu ameleta neema. Na Mungu abariki wageni wetu wa leo. Bariki wanakwaya, bariki washiriki wote. Na Mungu atende mema. Kesho tuko na morning glory mpaka Wednesday. Friday tuko na kesha. Ya hiyo kesha. Amen. Hallelujah. Mgeni ameisha?
Tunaye mgeni ambaye amebaki.
Akaambia Mungu nilifanya nini? Sasa sisi tunataka ifike 28 tukuwe tumeweka tiles mpaka kwa mwisho. Na Mungu atakutendea mema. Amen. Tunaweka tiles mpaka mwisho.
Mwisho.
Haleluya. Nikifika hiyo tarehe 28, mwezi wa sita, tukianza mwezi wa saba kila kitu imejaa. Amen. Ng'ang'ana. Unaweza shangaa mwingine akajitoa kaeka yote. Si dirisha nilisema hivyo siku moja. Tuchange dirisha. Mwingine akajitoa kaeka dirisha yote, frame yote, kila kitu. Na kioo na kila kitu. Kweli chokuchi. Yote. Amen. Hii ni baraka. Inafungua mahali ilikuwa imefungwa. Jenga nani, kununua shamba, Mungu afungue.
Amen.
Safari zako za hapa na pale, Mungu akuongoze, akulinde na uweze kufaulu katika jina la Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Basi tutaimba pamoja worship. Nikuwasalimia, lakini tuombea wageni pia. Nyinyi ndio nimewaombea sana. Amen. Sasa ni wageni, lakini pia nawasalimia. Kusalimu sio mbaya. Au nataka kusalimia kiti hiyo. Amen. Unachukua kwa madhabahu, unashukuru kwa kiti.
Nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe, nakutegemea Umenibeba,